Back again, ladies and gentlemen. Hii hapa ni maisha ya Urusi. My dear friends, leo bwana nataka niwaeleze kitu kimoja kuhusiana na maisha ya Urusi jinsi yalivyo, watu jinsi wanavyoishi katika mitaa ya Urusi usiku kama huu hapa. Ukitazama vizuri, ukiangalia hii sky ni kama vile mwanga umeshaanza kuja, lakini nikuhakikishie kwamba huu muda sio asubuhi, kwa sababu sasa hivi nikiangalia saa yangu hapa, kwa mujibu wa masaa ya Moscow, muda huu ni saa 9 na dakika 48 usiku, yaani ndo inaenda saa 10 hiyo, lakini unaona nyomi la watu. Watu wapo kazini, wengine ndo wanatoka kazini, lakini pia kuna wengine ndo wanaingia kazini. Yaani kama unavyoona magari ni mengi, magari ya kutosha. Mi mwenyewe hapa wakati nachukua video hii bwana, nimetoka kazini, na kwa mazingira ya leo sikuweza kuja na usafiri binafsi, kwa hiyo nitatumia public transport ambayo pia ni mabasi yanaitwa overnight. Haya mabasi yanafanya kazi usiku kucha, yanapita ruti kuu pekee. Yaani kama vile ukiwa Dar es Salaam pale, tuseme kutoka Kivukoni ama gerezani kwenda mpaka Kimara fulani hivi. Yo, safi. Unaona eh? Unaambiwaga Warusi hawako charming, lakini hiyo kitu mi nataka nikupinge hapa hapa. Unaona kama wewe kapita tu hapa kaniona nachukua zangu video kanisalimia. Yani tamaduni ya huku iko poa sana. Kwa hiyo tuendelee hapo tulipokuwa tumeishia. Nilikuwa nakuelezea juu ya maisha ya Urusi usiku kama hivi. Leo bana sijaenda sehemu ya starehe, lakini siku ya Jumapili jioni nitawapostia video ambayo nitawaonyesha sehemu za clubs zinakuwaje, na ukizingatia hiyo itakuwa ni siku ya Jumapili, lakini utaona nyomi la watu jinsi wanavyoweza kuendelea kubang, yani kula bata. Of course ukiwa Moscow bwana, hata siku moja usije ukasema kwamba eti sijui nataka labda kwenda kujivinjari, kwa sababu stress ni ya kutosha. Kwa hiyo ukitaka kwenda kujivinjari, hata kama ni Jumatatu ukienda club utakuta watu wamejaa. Kama ni Jumanne utakuta watu wamejaa, kwa sababu watu wanafanya kazi katika mazingira tofauti tofauti. Yaani unakuta kuna mtu mwingine yeye holiday yake ni Jumatatu na Jumanne. Mwingine unakuta holiday yake yeye ni Jumatano na Alhamisi ama Jumanne. Yani siku yoyote ile inaweza ikawa ni holiday kwako, kwa sababu watu wanapiga shift yani. Kuna shift za mchana, kuna shift za usiku. Kwa hiyo kwa sababu hili ni jiji bwana lililochangamka, na kwa sisi ambao tunakaa mjini huku, usipokuwa makini na muda wako wa kulala unaweza ukawa unakesha kila siku. Kwa hiyo jambo ndo kama hivyo unavyoliona, na hii ndo maisha ya Urusi. Bana, ni chaneli mpya, chaneli mpya ambayo inahitaji support yako kubwa sana. Yaani support yako tunahitaji kwa ukubwa sana ili tuweze kuwafikia watu mbalimbali. Tutakuwa na mada nyingi sana ambazo tutakuwa tunazielezea kupitia chaneli hii hapa. Tuna chaneli ya Kiingereza, lakini watu wengi wamekuwa wakilalamika, bwana, sisi wabongo hautufanyii fair, naomba utuletee maisha ya Urusi kwa Kiswahili. Na mimi nikasema bwana, kwa sababu Kiswahili ni lugha mama, siwezi nikawatupa wanangu. Kwa hiyo mimi naombeni, kama ni mara yako ya kwanza kuiona video hii hapa, na kuomba usubscribe, ulike, lakini pia nasubiri kuona comments zenu nyingi sana. Natamani kuona comments zenu nyingi sana. Unaona bwana, mfano unaona kuna hili bomba hapa, acha nilirekodi. Oya, ona bwana, watu wanakula bata.
Hey, bomba hilo watu lisubiri likiwa linaondoka. Unaona bwana, taxi ni kama zote, yani watu wamerequest hapa, wanaenda majumbani tu muda kama huu hapa. Unaona taxi za kutosha pale, wanasubiri taa iwaruhusu kwenda, lakini mimi nalisubiri hili gari kubwa hapa, sababu huku bana kuna magari mengi sana huku, yani magari makubwa, magari makali, maposhi, maferrari, malamborghini yapo ya kutosha. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea kusubiria, naona taa imewaka. Ngoja nione hawa jamaa watakachokifanya hapa. Bwana we. Wauni hao. Hilo gari kali sana, hilo gari nimelipenda. Yapo mengi sana. Yapo mengi sana. Bwana, ndani ya Maisha ya Urusi mimi nakuomba tu subscribe hapo, like video hii hapa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha sana. Yaani hao watu wote wanafanya movement. Ukiangalia muda wetu hapa ni saa 10, saa 10 alfajiri. Lakini kama ndivyo unavyoona watu wako busy na shughuli, watu wako wanajenga nchi. Sasa nataka kumaliza kwa kusema kwamba katika chaneli hii bwana tumewaandalia mambo mengi sana, mambo mengi sana. Kuna watu wamekuwa wakiniuliza maswali mengi sana, wanani DM, watu wanani kuja inbox hapo wanauliza bana, tunawezaje kupata fursa michongo ya kazi labda. Mwingine anakwambia nataka kuja kusoma Urusi lakini sijui naanzia wapi. Maana mchongo mzima nitakuja kuumwaga hapa. Mchongo mzima nitakuwa na umwaga hapa, nitakuwa nawaelezea kuanzia vyakula, masoko, watu wanaishije, watu wakitaka kununua simu wananunua wapi, bei zikoje, sababu ni maswali ambayo nimekuwa nikiyapata kutoka kwa watu wengi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni support yenu hapo, to subscribe, to like, comment na pia usisahau kushare video hii kwa faida ya wote. Asanteni sana, nawapenda sana ndugu zangu. Naombeni basi nione support yenu ya kutosha. Yaani huku ni bata tu, unaona benzi hiyo iko napiga mziki hapo, kuna mtoto mkali ndani hapo anachungulia tu madirishani. Bana, kwa heri, asanteni sana, msisahau kusubscribe hapo. Ndo kwanza tumeanza.